Gilly Bonny Online TV. Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki.
Nawashukuru sana kwamba mgonjwa wa kwanza tulimleta hapa tarehe 11 mwezi wa pili, mwezi wa 4, na ameweza na wagonjwa wa mwisho wametoka tarehe 26 Mei. Kwa hiyo jambo la pili ambalo nataka kulisema kupitia kwenu na hususan kupitia wanahabari ni kuwajulisha rasmi wakazi wa mkoa wa Pwani, hususan wakazi wa Kibaha mjini, kwamba hivi sasa hospitali ya Lulanzi si hospitali au sio kambi kwa ajili ya wagonjwa wa corona. Mgonjwa wa mwisho wa corona alitoka hapa tarehe 26 Mei. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi, waondoe hofu, wasiogope, waje kupata huduma ambazo zinatolewa hapa kama hospitali ya halmashauri ya mji. Kwa hilo ndio kubwa ambalo nataka kulisisitiza, na nafurahi na mimi kama walivyosema wenzangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ugonjwa wa corona unaelekea mwishoni mwishoni kutoweka nchini Tanzania. Tulikuwa na hospitali au kambi 85, leo hii zimebaki kambi 11 tu, ikiwemo hospitali binafsi 11 tu. Kwa hiyo hilo ndio jambo la kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mimi ujumbe wangu kupitia wanahabari, tusi relax, natafuta neno la Kiswahili, tusibweteke, kwa sababu sasa hivi mimi na timu yangu wizarani ambacho tunaogopa, tume almost tunaumaliza huu ugonjwa, lakini kuna possibility ya kupata kitu kinaitwa second wave outbreak. Kwa sijui tusije tukapata mlipuko wa pili, na hatujui. Na jana nilikuwa nimekaa na timu yangu ikanambia waziri anaweza akatoka strain nyingine, si kwa Kiswahili anaitwaje, aina nyingine ya kirusi hicho hicho cha COVID-19 cha corona, lakini anaweza akawa aina nyingine. Kwa hiyo tusibweteke, watumishi wenzangu wa afya, tuendelee kuhimiza masuala ya kujikinga ili watu wasiweze kupata maambukizi. Kwa hiyo narudia tena kutoa taarifa kwamba tumefunga kambi ya wagonjwa wa corona hapa Lulanzi. Sasa hospitali hii ya Lulanzi ambayo iko katika mji wa Kibaha inatumika kama hospitali ya halmashauri. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kuja kupata huduma.
Songa mbele na ripoti zetu ambapo waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu ameifunga rasmi kambi iliyokuwa inatumika kutibu wagonjwa wa corona iliyokuwa katika hospitali mpya ya halmashauri ya mji wa Kibaha mkoani Pwani. Waziri Ummy amesema kwa sasa hospitali hiyo itaendelea kutumika kwa kutoa matibabu ya kawaida kwa wagonjwa. Mwandishi wetu Joseph Chewale anatusimulia zaidi.
Ziara ya kikazi ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu mkoani Pwani kukagua hospitali ya mji wa Kibaha Lulanzi ambayo ilikuwa inatumika kama kambi ya kutibu ugonjwa wa corona. Katika ziara hiyo, Waziri Ummy amefunga rasmi kambi hiyo iliyokuwa inatibu ugonjwa wa corona na kuagiza hospitali hiyo ianze kufanya kazi mara moja kama hospitali ya wilaya.
Ni kuwajulisha rasmi wakazi wa mkoa wa Pwani, hususan wakazi wa Kibaha mjini, kwamba hivi sasa hospitali ya Lulanzi si hospitali au sio kambi kwa ajili ya wagonjwa wa corona. Mgonjwa wa mwisho wa corona alitoka hapa tarehe 26 Mei. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi, waondoe hofu, wasiogope, waje kupata huduma ambazo zinatolewa hapa kama hospitali ya halmashauri ya mji. Tulikuwa na hospitali au kambi 85, leo hii zimebaki kambi 11 tu.
Amewataka wakazi wa mji wa Kibaha kutokuwa na hofu yoyote kwenda kutibiwa katika hospitali hiyo, kwani tahadhari zote zimechukuliwa ikiwemo kufanyiwa usafi na kupuliziwa dawa. Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa mji wa Kibaha wamemshukuru Rais John Magufuli kuwajengea hospitali ya wilaya, jambo ambalo litasaidia kupunguza msongamano katika kituo cha afya mkoani.
Jambo kubwa kabisa ambalo nataka kutoa shukrani ni kwa Mheshimiwa Rais, kwanza kutupatia hospitali hii.
Na nyinginezo, kutuboreshea hata kile kituo chetu cha afya mkoani na ujenzi wa vituo vya afya vingine, lakini madawa ya kutosha na huduma mbalimbali na kuleta fedha direct hadi kwenye vituo kwa ajili ya kuhudumia wananchi.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mji wa Kibaha Dr. Tulitweni Mwinuka amemwambia waziri wa afya kwamba wakazi wengi wa mji huo wamekuwa nakataa kwenda kutibiwa katika hospitali hiyo kwa hofu kuwa wanaweza kuambukizwa ugonjwa wa corona. Joseph Chiwale, TBC, Pwani.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe ameridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa barabara kiwango cha lami kutoka Iyonga hadi Sikonge Tabora inayojengwa na mkandarasi China Wuyi kwa gharama za shilingi zaidi ya bilioni 140 hadi kukamilika kwake. Mhandisi Kamwelwe amekagua pia ujenzi wa daraja kubwa la Mto Koga linaloendelea kujengwa na kwamba amewahakikishia wananchi wa mikoa ya Katavi na Tabora kwamba ujenzi wa daraja hilo utakamilika Oktoba 7 mwaka huu. Kwa ripoti zaidi huyu hapa Hosea Cheo.
Ni kilomita 108 za barabara kiwango cha lami kutoka Kasinde Inyonga wilayani Mlele mkoani Katavi hadi Komanga Sikonge mkoani Tabora, ujenzi wake unaendelea.
Shukuru sana kwa hili barabara kwa kutengenezewa. Tulikuwa hatuna mategemeo kwamba tutapata barabara, pia tumepata. Tumeshukuru sana kiongozi wetu.
Nyakati za masika tulisumbuka kulingana na barabara ambazo zilikuwa zinaharibika, lakini kwa sasa hivi zinafanyiwa utengemavu ambao utaweza kuimarisha vizuri.
Lakini adha tuliyokuwa tukiipata imepungua kwa kiasi kikubwa. Tunaona saizi kuna usafiri wa mabasi kutoka Mwanza kwenda Sumbawanga kupitia Maji Moto, ni kutokana na kuboreshwa kwa barabara zetu.
Wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Katavi unaeleza maendeleo ya ujenzi wa barabara muhimu inayosubiriwa na wananchi.
Mpaka sasa mkandarasi amefikia asilimia 60.76 ya utekelezaji.
Barabara hii ina tabaka mbili baada ya msingi wa barabara ambayo ni G45.
Waziri mwenye dhamana na ujenzi, mawasiliano na uchukuzi, Mhandisi Isack Kamwelwe ametembelea na kukagua utekelezaji wa mradi mkubwa wa barabara hii.
Tumepata lami, tulikuwa tunaisikia tu kwamba kuna lami, kuna lami, lakini sasa tumeipata. Tunashukuru sana.
Aidha, daraja kubwa la mto Koga ni daraja muhimu ambalo linasubiriwa na wananchi wa mikoa ya Katavi na Tabora ili kuwa na uhakika wa mawasiliano misimu yote.
Ni kwamba tarehe 7 mwezi wa 10 daraja litakuwa limekamilika. Kwa hiyo daraja litakamilika kabla ya mvua ambazo zinatarajiwa kuanza mwezi wa 11.
Tusubiri Oktoba 7 mwaka huu ambapo mkandarasi ameahidi daraja hili litakamilika. Kutoka katika daraja la Koga kati ya Tabora na Katavi, mimi ni Oseche wa TBC.
Nidhamu, utii na uhodari yanatajwa kuwa ni tunu muhimu katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Hayo yanadhihirika katika hafla ya kuwaaga Meja Jenerali mstaafu Sharif Othman na Brigedia Jenerali mstaafu Dawson Kanyata katika kambi ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi JWTZ Abdalla Twalipo jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Darling Said.
Baada ya zaidi ya miaka 40 ya utumishi ndani ya jeshi, hatimaye aliyekuwa mkuu wa kamandi vikosi chini ya makao makuu ya jeshi, Meja Jenerali mstaafu Sharif Sheikh Othman na Brigedia Jenerali Dauston Kanyata wanaagwa rasmi baada ya kustaafu kwa heshima. Katika hafla hii, Meja Jenerali mstaafu Othman anaeleza mafanikio yake ndani ya jeshi, kauli inaungwa mkono na Brigedia Jenerali mstaafu Kanyata.
Katika utumishi wangu, kwanza nimekuwa mkufunzi kwenye vyuo vyetu vya kijeshi, nimekuwa afisa mnadhimu mpaka ngazi ya makao makuu ya jeshi, nimekuwa kamanda ngazi ya vikosi, brigedi mpaka command.
Muda mrefu jeshini nilikuwa mkufunzi, kwa hiyo na wanafunzi wengi ambao sasa hivi ni majenerali Na nahisi siku za baadaye nitampata mkuu wa majeshi ambaye nimemfundisha mimi mwenyewe.
Nini wito wake kwa maafisa na askari wa jeshi?
Muhimu ni kuzingatia ile nidhamu ya kijeshi ambayo watakuwa wameelekezwa. Nidhamu ndio kila kitu katika jeshi. Nidhamu ni msingi mmoja ambao ni muhimu kuliko mambo yote, pamoja na mafunzo. Lakini kama nidhamu hakuna, hayo mafunzo hayatofanyika, kwa sababu nidhamu ndio inaongoza kuleta ule uaminifu, utii na uhodari.
Moja ya tukio analojivunia Meja Jenerali mstaafu Othman ni pale alipokuwa msimamizi mkuu wa paredi katika hafla kuapishwa Rais Dr. John Magufuli kuwa rais wa Tanzania mwaka 2015.
Nilikuwa msimamizi mkuu wa gwaride na kumwapisha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Mimi nilikuwa ndo msimamizi mkuu. Kwa hiyo kwangu naona ni fahari.
Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Dalin Saidi, TBC, Ardhio.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0654 773967 au 0687 830405.